Bwana, jana Diamond Platnumz amemaliza kupiga show huko Guinea Conakry ambako niliweza kukuletea mapokezi yake jinsi ambavyo alikuwa. Video yake niliweza kukusanua hapo chini. Kwa hiyo kama wewe hujaitazama basi unaweza ukasearch kwenye channel yangu ya 2gether alafu then ukajionea hiyo video mapokezi jinsi ambavyo alikuwa. Ni mapokezi fulani hivi makubwa kweli kweli, na watu wakasema kwamba kama huyu jamaa kwenye nchi za watu anapokelewa hivyo, vipi kuhusiana na nchi ambazo wanamjua? Na wanasema nabii akubaliki kwao, au sio? Kwa hiyo anaweza akakubalika nje, lakini ndani ya nchi hakubaliki. Sasa Diamond Platnumz jana amemaliza kupiga show yake. Show yake ilikuwa ni amazing sana. Show yake ilikuwa ni show fulani hivi kali mno. Watu mara kadhaa walikuwa wanajiuliza kuhusiana na issue nzima malipo. Mimi sijakuletea show bali nimekuletea pesa ambazo jana Diamond Platnumz ameweza kuzingiza kwenye hiyo show ambayo ameipiga. Mara kadhaa watu waga wanalinganisha pesa ambayo Diamond Platnumz anaipata kwenye mziki wake, at the same time pesa ambayo Mbwana Ali Samatta anapata kwenye mpira, au sio? Sasa Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba ndani ya nchi anakuwa anapiga show kwa milioni 60, lakini 65, 68 hivi, lakini nje ya nchi anakuwa anapiga show kwa milioni 168.5. Watu wakasema bwana uongo huo sijui ni nini. Sasa kule nje ya nchi manake anakuwa analipwa kwa dola, au sio? Sasa jana ameweza kutusanua kwamba baada ya ile show kuna kiasi cha pesa ambacho ameingiza, na akaweza kutusanua kwa kutumia video, kwa sababu sometimes unajua Watanzania ukiwaambia tu kwa maneno wanakuwa kama vile hawaelewi. So unajua tena ya kuna timu pinzani ambazo kazi yao ni kuongea maneno ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mimi nimekusogezea video alafu uweze kuitazama hiyo video akiwa na hizo pesa ambazo jana ameingiza kwenye hiyo show. At the same time tuje tuongelee sasa kwamba baada hiyo pesa kupostiwa kwenye Insta story yake nini ambacho watu waliongea. Tutazame kwanza video alafu then tuje tuangalie maoni ya watu kuhusiana na huo mkwanja ambao jana kaingiza.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.
Sasa hiyo ndo pesa ambayo jana Diamond Platnumz inavyosemekana ni kwamba alimelipwa kwenye hiyo show ambayo amepiga huko Guinea Conakry. Na ameamua kufanya hivi. Unajua tena team WCB siku zote waga ni watu wa vijembe na wanaongeaga maneno mengi sana. Sometimes waga wanathibitisha, lakini sometimes waga wanaongea tu maneno kama kiki. Sasa kiasi ambacho kilikuwa kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba analipwa pesa fulani kwenye show moja nje ya nchi, it means kwamba leo ameamua kutuonesha kwa vitendo, au sio? Mara zote tunajua kwamba Babu Tale waga ni mtu ambaye anapenda sana vijembe vijembe, au sio? Na watu wanasema kwamba Babu Tale anasema tu maneno ambayo hayana evidences na anakuwa anasema kwa lengo tu la kukomoa timu pinzani. Lakini leo Diamond Platnumz ameamua kututhibitishia kwamba kila ambacho waga kinasemwa waga sio cha ukweli. Unaweza ukajitazamia mkwanja ambao jana Diamond Platnumz ameweza kuingiza kwa kibongobongo hapo. Hiyo sio pesa kitoto ndugu zangu, au sio? Ya, hiyo pesa ni parefu sana, ni parefu sana ukilinganisha na hali yetu ya kiuchumi. Hiyo pesa ni ndefu sana. Kwa namna moja au nyingine, mimi naweza nikasema kwamba ni wachache sana ambao wameshaishika kwa mkupuo mara moja. Kiasi cha milioni 180 si kitu cha kitoto, si kitu cha kizembe. Asa hiyo pesa ukilinganisha na ile ambayo analipa Mbwana Ali Samatta, it means kwamba hapo Diamond Platnumz kwa wiki manake ndo anaweza akaingia mara mbili ya ule mshahara ambao Mbwana Ali Samatta anaupata kwa wiki, au sio? Manake Mbwana Ali Samatta pesa yake kwa wiki ni kama milioni 300 na kitu. Sasa hii hapa hivi ni show moja ya Diamond anaingiza 180, kwa hiyo 160. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni watu ambao wanazungukana mara mbili, au sio? Kwa hiyo labda ukilinganisha na pesa ambayo Mbwana Ali Samatta anaingiza kwa mwezi, ni pesa kubwa sana. Ndio maana kuna watu ambao wanadai kwamba Mbwana Ali Samatta na Diamond ni vigumu sana kwa compare, kwa sababu Mbwana Ali Samatta anaingiza pesa kwa kutumia tu mpira, lakini Diamond Platnumz anaingiza pesa Kwa nyanja tofauti tofauti. Anaingiza pesa kwa kutumia YouTube channel yake, anaingiza pesa kwa kutumia shows, anaingiza pesa kwa kutumia kwa kutumia kampuni lake hiyo hapo hivi ya Zoom Production, au sio? Lakini pia media yake ya Wasafi Media, Wasafi Radio, zote hizo anakuwa anaingiza pesa. Kwa hiyo ni vyanzo vingi sana ambavyo Diamond Platnumz anakuwa anaviingiza. Kwa hiyo ukija kuvijumuisha vyote, watu wanasema kwamba kwa mwaka maybe wanaweza kuwa wamelingana, au kama la sivyo basi Mbwana Ally Samatta atakuwa na mzidi pesa ndogo sana kwa mwaka Diamond Platnumz, lakini kwa mwezi basi Diamond akalale, au sio? Komenti za watu ni nyingi sana ambazo wameamua kuzitiririsha hapa chini baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti hiyo video kwenye Insta story yake. Kuna huyu hapa anasema Simba na kukubali. Kuna huyu hapa anasema kwamba hilo ni pigo kwa haters. Kwamba hilo ni pigo kwa haters. Unajua tena wale watu wanafiki wa Zambiki ambao siku zote hawakubali. Wanasema nabii akubariki kwao, lakini sometimes kuna kiasi fulani ambacho hanakubalika. Sasa kuna watu ambao kamwe hawamkubali Diamond. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba hiyo ni kama vile funzo kwa mahaters. Mahaters manake ni wale wanachuki, au sio? Au wanafiki, watu wa upande wa pili ambao hawakusapoti. Kuna hapa mwingine anasema kwamba I say njoo huku hizo zitumike kusolve tatizo la Tanasha. Watu wana vijembe bwana. Hata anasema kwamba Diamond Platnumz hizo hela anatakiwa aje nazo ili zije zisolve tatizo la kwake pamoja na Tanasha. Unajua kuna stori za chini chini kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha zivi hawapatani kutokana na ile skendo ambayo ilitokea kule Kenya kwamba Diamond amesusia uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna kuperform. Sasa huyu hapa anadai kwamba aje bwana mbembeleze kwa kutumia tu mkwanja nini na vitu kama vile. Lakini Diamond Platnumz, kama una kumbukumbu vizuri, kwenye show yake ambayo alipiga kule Kigoma, aliweka wazi kwamba yeye kwenye kila show ambayo anakuwa anaipiga basi 10% za pesa ambayo anaipata zinaenda kusaidia jamii. Yaani akipiga show akapata milioni 10, manake 10% it means kwamba yeye anachukua milioni 9 alafu milioni 1 inaenda kwenye jamii, au sio? Ni kitu ambacho watu wengi sana waliweza kushangazwa nacho, kwa sababu mtu unapofanya kazi alafu unakumbuka jamii yako ambayo inakusapoti, unakumbuka watu wengi ambao wana mahitaji, hii hapo hivi kitu sometimes inaongeza baraka sana. Inaongeza baraka za swai. Diamond Platnumz anazidi kufanikiwa kile itwao leo. Anatoaga vitu vingi sana kwa jamii. Unakumbuka alienda pale Muhimbili akatoa pesa kwa watu ambao wanaumwa ugonjwa wa moyo, lakini pia amejenga msikiti, au sio? Lakini pia kila siku anasaidia watu kwenye jamii tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz anazidi kukusanya baraka, baraka, baraka kile itwao leo. Ni kitu kizuri sana ambacho anakuwa anakifanya, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hata hicho kiasi cha pesa ambacho amekiingiza ataenda kutoa kama kawaida yake 10% iende ikasaidie jamii. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea? Hebu unaweza kudropisha comment yako hapo chini na wewe uweze kusema kuhusiana na kiasi cha pesa ambacho Diamond Platnumz jana ameweza kuingiza. Alafu then kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the